Kuendelea kuifuatilia Alasiri Lounge. Jina langu ni Moses Mohamed, pamoja nami ni Balkis Njuki. Wakati tukiwa tunakwenda katika mapumziko mafupi, Balkis aligusia japo kwa ufupi kwamba teknolojia imeendelea, ubunifu kutoka kwa Watanzania katika eneo hilo umekuwa mkubwa sana, na hivi sasa mifumo ya afya na teknolojia imewekwa pamoja ili kutuwezesha sisi sote kupata huduma za afya popote tunapokuwepo nchini. Hii inakaaje? Niwakaribishe hapa kutoka Afya Call, Mercy Macha.
Shukrani sana, tunashukuru sana kwa kuwa nasi.
Mercy Mbani, ndugu yako?
Hapana. Tuna undugu labda huo wa kijina.
Ah, ndugu wa kijina.
Naam.
Si wangu Mgata, karibu sana pia.
Asante sana mkuu.
Mambo yanakwenda?
Njema kabisa.
Hongereni kwanza.
Asante sana.
Hongereni sana.
Shukrani.
Unajua kuumiza vichwa kwa ajili ya kusaidia umma ni jambo ambalo ni wajibu wa kila mmoja wetu. Nanyi kwa sehemu yenu, kwa kile ambacho mnakifanya, binafsi nawiwa kuambieni kongole kubwa sana kwenu.
Shukrani.
Asante.
Afya Call ni nini haswa?
Kongole, kongole imeanza kabla ya kujua. Yaani mmeanza kupongezwa kabla ya kufahamu zaidi kile ambacho tunaenda kukizungumzia, na hilo ndilo jambo zuri kwa sababu inaleta maana sahihi ya ubunifu.
Alafu
Nini ambacho kiliwapelekea kubuni na kuona kuna umuhimu, ndugu mkurugenzi?
Asante sana Bakita.
Balkis.
Bakes. Kuna wakati unaongea habari ya Kiswahili utaka tafsiri ya uchepushwaji
Wa fedha?
Basi ni kwamba changamoto za Watanzania, sisi kama Watanzania na Watanzania wa kutoka vijijini kabisa, mmoja wa wafumbuzi wa mfumo huu, wabunifu wa mfumo huu ni kwamba ni amezaliwa kijijini, amekulia kijijini. Wanasema Dar es Salaam ni asante chuo. Kisingekuwa chuo asingekuwepo Dar es Salaam.
Tunaelewa watu wao.
Sasa zile changamoto za kule kijijini na changamoto za maisha kwa ujumla zilisababisha aweze kuleta huu ubunifu. Ni kwamba alikuwa na changamoto tu, kuna jambo ambalo hawezi kumwambia mtu wake wa karibu na hawezi kumwambia ndugu yake, rafiki yake. Akapiga simu kwenye namba asiyoijua. Kwa akaeleza lile jambo linalomsibu wakati ule, akaelezea yale mazuri alionayo na mabaya alionayo na changamoto aliyomsibu. Basi yule aliyepokea upande wa pili alimsaidia, lakini alijitambulisha kwamba mimi hunijui na mimi sikujui. Sasa tunasema bahati nzuri yule aliyepokea upande wa pili alikuwa ni mtu aliyeweza kumsaidia huyu ndugu yetu. Sasa tukaona kwamba vipi kama angepokea mtu ambaye naye ana changamoto, ingekuwa ni vita hapo, ingekuwa ni changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema basi tutengeneze mfumo ambao sasa utarasimisha jambo hilo, kwamba upande wa pili sasa kuwe kuna watu ambao wamesomea, ni wataalamu na wanafundishwa jinsi ya kumsikiliza huyu mtu wa upande wa pili na kumsaidia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeanza na madaktari kabisa ambao wamesajiliwa, wamesomea Tanzania hapa hapa, wamethibitishwa na Wizara ya Afya na Chama cha Madaktari na Medical Council of Tanganyika kuhakikisha kwamba wanatoa ushauri sahihi wa kitabibu kwa mtu ambaye anawapigia simu. Kwa hiyo changamoto ilianza kabisa.
Kwa maana hiyo Afya Call, Dada Mercy sasa atupe tafsiri sahihi. Nafanya nini sasa? Kwa sababu tumeshaambiwa kwamba tapiga simu nitapewa msaada. Yaani ni kitu gani hasa ambacho mimi natakiwa kukifanya na kupata huduma?
Kimsingi Afya Call Health Services tunatoa huduma ya afya kidigitali.
Okay.
Ni kwamba mtu anakuwa anahitaji uhitaji huduma ya afya, lakini pengine hospitali ni mbali au hana uwezo wa kugharamia kwenda hospitali kwa muda huo. Kwa hiyo anakuwa na uwezo wa kupiga simu akasikilizwa na daktari kama vile tunavyokuwa tupo hospitali, umekaa unafanya consultation na daktari, ndivyo hivyo tunavyofanya. Lakini sasa huduma hii tunaitoa kwa njia ya simu, au la, anaweza akatuma message.
Sasa kwenye kutuma message hapo ndo udijitali wenyewe ambao tunauzungumzia upo.
Mm.
Tuna ubunifu wa teknolojia ya akili mnemba AI, lakini sasa sisi tumeiweka kwenye mfumo wa message ya kawaida kwamba huyu Mtanzania ambaye anatumia kitochi, kiswaswadu anaita, na uwezo na yeye wa kuingia kwenye haya mapinduzi ya kiteknolojia akasaidika kiafya.
Mm. Mm.
Tuchukulie mfano mtu yuko kijijini ndani mbali na hospitali, alafu mtoto amechemka usiku, hana smartphone. Smartphone anayo lakini haina bando.
Mm.
Au labda unajua simu zetu zile muda mwingine zimestuck na anahitaji huduma ya haraka ya kupata huduma ya afya. Kwa hiyo tukaona sasa huyu mtu asiweze kuweza kushiriki katika haya mapinduzi ya teknolojia. Tukimwekea app sawa itamsaidia, lakini itamsaidia huyu mtu wa mjini, lakini yule itakuwaje? Kwa sisi tunatoa huduma za afya na tuko na certified doctors ambao wao wanasaidia watu lakini kwa kupitia njia ya simu.
Tumezoea tukienda kwenye hospitali ili kupata ushauri, ndo consultation hizo kwa daktari, kuna malipo ambayo unalipia.
Ndio.
Yes.
Nimepata mgonjwa usiku ama mi mwenyewe ni mgonjwa usiku, nahitaji huduma ya daktari, napiga simu, kuna gharama yoyote hapo?
Gharama ipo. Kwa huu upande wa SMS, huyu chatbot ambaye tumemweka, tumemzindua rasmi kipindi cha karibuni.
Mm.
Kwa hiyo kipindi cha Sabasaba hichi chote mpaka tutakapokuwa tumefunga Sabasaba itakuwa ni bure, tutafanya free kabisa.
Okay. Mm.
Lakini gharama ni shilingi 150 kwa message, kwa upande wa message ya kuchat, na hiyo ni siku nzima, sio message moja.
Okay.
Lakini kwa upande wa simu ni gharama shilingi 200 ambayo hiyo ni kwa dakika moja. Ukikuja kuconvert kwenye huduma ambayo unapata shilingi 200 ni kidogo sana, kwa sababu kumbuka umesave muda, umesave pengine nauli, umesave kuna vitu vingi sana umesave na umeokoa. Kama upo kwenye emergency situation, kwa maana hiyo kuna kitu umekiokoa. Kwa hiyo kwa gharama ni shilingi 200 kwa dakika, na unaweza kuweka kama kibubu ukawa unakatwa labda kwa siku shilingi 200, na mwisho wa siku una uwezo utakuwa na lisaa zima la kuzungumza na daktari. Na kwa mtumiaji wetu wa mara ya kwanza akishapata ile shilingi akishaweka shilingi 200 anakuwa anapata dakika 5 bure. Yes.
Mara nyingi situations ambazo zinakuwa ni za dharura,
Mm.
mtu unakuwa labda uko nyumbani, imetokea changamoto kwako ama kwa yeyote ambaye uko naye ambayo sasa inahitajia hiyo consultation ya daktari.
No.
Mara nyingi huwa tunaambiwa fika kituo cha afya kwa ajili ya vitu kama hivyo.
Mm.
Hawa madaktari ambao ni certified, wamethibitishwa, unapokuwa unazungumza naye sasa unapaswa kueleza yale ambayo unaumwa wakati wote, ama unapaswa tu kueleza kile ambacho kinakusumbua kwa wakati ule, ama huwa inakuwaje?
Mm.
Kwa sababu wakati mwingine madaktari huwa wanasema wanataka ile historia ya nyuma kuhusiana na maradhi ambayo yanakusumbua.
Mm-hmm.
Ya, naweza nikalijibia hilo.
Okay.
Ni kwamba tulichokiweka hapo ni kwamba badala ya wewe kumuuliza rafiki yako
Aha.
au kuingia, wengine wanaingia Instagram wanasema hide my ID.
Mm.
Sisi tumekupa yule daktari wako personal kwenye simu yako. Ni kama kuna watu wana madaktari wa familia au una rafiki yako umesoma naye daktari, kitu ana changamoto huwa wanampigia simu.
Mm.
Sasa yule daktari ambaye wanahangaika kumpigia ndo huyo sasa. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kukusikiliza na kukusaidia pale tu ambapo huelewi nini cha kufanya. Kwa hiyo huu ni mwanzo, unakuwa ni mwanzo wa matibabu yako.
Matibabu yako.
Kwa hiyo jinsi mtakavyoongea na jinsi utakavyojielezea katika huo mwanzo ndivyo ambavyo atakushauri zaidi baada ya hapo.
Okay. Tafsiri yake ni kwamba pia daktari anaweza akakushauri baada ya kuchukua zile hatua za dharura kama first aid.
Ndio.
Kwa hiyo ukatoka katika hatua hiyo ya kwanza ukaenda katika hatua ya pili, akakwambia pengine hebu nenda katika kituo cha afya katika eneo lako husika, hebu kapime kitu moja mbili tatu, ama labda kama nani.
Sasa hapo ndo haswa, unajua kuna muda mwingine mimi nimewahi kupata changamoto binafsi na nilikuwa sijui ni hospitali gani ambayo niende. Yani una changamoto ambayo hii ingetibiwa vizuri kama ningeenda labda fulani.
Hospitali fulani.
Sasa unajikuta umeenda kwenye kituo hiki, umeenda kwenye kituo kile, umeenda hospitali hili, mpaka unakuja kufikia kule kwenye hospitali ambayo Ndo haswa ambayo utakiwa kupatia matibabu, unakuwa umetumia gharama nyingi sana.
Sawa.
Umetumia muda mrefu sana. Na pengine situation imeshakuwa vibaya, yani ugonjwa umeshakuwa, lakini ukiongea na huyu daktari anaweza kukwambia kwa shida yako hii nenda sehemu fulani. Kwa sehemu fulani utapata ahueni ya kinachokusumbua. Lakini pia unajua kwenye swala la kiafya, tuongelee afya ya mwili tu, kwamba physically kuna watu wana shida ya akili. Kuna mtu unaweza mko naye, tumesikia mara nyingi mnatembea barabarani mko sawa, kesho unaambiwa amejitundika, lakini kwa sababu alikosa mtu wa kuzungumza naye. Au kesho unasikia amekimbia, amefanya tukio la ajabu. Lakini kama angepata mtu wa kuzungumza naye, na pengine hazungumzi na watu kwa sababu anaogopa kuwa judged, anaogopa ile hukumu, watu watamfikiriaje, watu watamchukuliaje. Kwa hiyo hii tumemweka ili at least basi ile hatua ya kwanza tuhakikishe tunapunguza ile risk ya shida kuwa kubwa zaidi.
Kwa maana hiyo sasa, si wangu, nikipiga simu napata madaktari wa magonjwa yote.
Ndio tunaita general practitioners.
Okay. Kwa hiyo napata daktari ambaye atanihudumia kwa kila kitu, then ndo ataniconsult sasa kwenda kujua kama ninatakiwa kwenda kwa daktari wa mfupa, kwa daktari wa akili. Na
Sahihi kabisa, ndo tumeanzia hapo.
huduma hii inapatikana katika maeneo gani?
Ya, huduma hii inapatikana Tanzania nzima, imradi tu una namba ya simu. Lakini kwa sasa tumeanza na mtandao mmoja, ila mipango ni kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye mitandao yote, kwa sababu serikali tunafanya kwa karibu na serikali. Wanataka tuhakikishe kwamba kila Mtanzania popote pale alipo, imradi tu ana laini ya simu aweze kupata hii huduma. Kwa sasa tumeanza na kampuni ya Vodacom, lakini tutaingia kwenye mitandao mingine.
Sawa. Na serikali kuna kipindi imezindua ile kliniki ya kutembea ile. Kliniki ya kutembea, bila shaka mnaikumbuka.
Mobile clinic. Mobile clinic.
Mobile clinic.
Kumbe tunaweza kushuka zaidi. Kliniki inatembea, lakini mimi niko hapa naweza
Piga simu ama ukatuma message.
nikapiga simu Ama nikatuma message. Ni upi sasa mwitikio wa Watanzania? Na hawa ambao wanaitikia pengine utuambie wapo katika maeneo gani hasa, kuonesha uhitaji zaidi wa maeneo haya.
Ya, hii huduma kwanza kabisa tuliipeleka hewani mwaka 2016 wakati hata mambo ya kidijitali ni changamoto. Lakini imetusaidia, tumefanikiwa kubadilisha mifumo na sera na guidelines za utoaji wa huduma ya afya kidijitali Tanzania. Officially pia tukalaunch mwaka 2022 pale Sabasaba. So far mpaka leo tunasema zaidi ya watu milioni 5 wamefikiwa kwa kutumia huduma hii. Na mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa sababu tayari watu wamekuwa wakiwapigia simu rafiki zake, lakini wengine sometimes hapokei simu yake, lakini ana uhakika akipiga simu hapa Afya Call anaweza kupata kutoa jambo lake. Kwa hiyo mwitikio wake umekuwa ni mkubwa sana. Simu ni nyingi, na pia imetufikisha sasa tuweze kuanza hata kuomba msaada wa watu wadau ambao wako kwenye sekta ya afya waweze kushirikiana na sisi katika kumfikia huyu Mtanzania. Mpaka sasa tunaomba hata madaktari ambao yuko tu anafanya kazi sehemu nyingine, ila kuna muda na masaa yake manne amepumzika, anawishi amsaidie Mtanzania. Kwa hiyo tunatoa wito pia kwa wadau katika eneo la afya watufikie tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba huyu Mtanzania, kwa sababu gharama shilingi 200 ni ndogo, tuweze kulipia gharama zote mpaka huyu Mtanzania haweze kupata utabibu. Kwa hiyo ni kama huduma tunaitoa kwa Mtanzania. Tunajaribu kupata kidogo ili kuweze kumsaidia kupata vocha huyu daktari, tuweze kulipia mitambo kidogo kuhakikisha kwamba huyu Mtanzania anapata huduma. Kwa hiyo ni wito kwa madaktari, ana muda wake, ameshamaliza kufanya kazi kwenye ile sehemu ambayo ni official, ila anataka naye kurudisha kwa jamii, aweze kupokea simu ya huyu Mtanzania aokoe maisha yake. Kuna huyu mama yuko na mtumbu kule Kilolo, mtoto wake homa imepanda, hataki mtoto apate degedege. Kwa hiyo kabla hajapata degedege, basi aongee na huyu mtaalamu aliyesomea kwa miaka mingi na anaweza kuweza kumsaidia amshushe tu homa wakati anamwandaa kumpeleka Kituo cha afya.
Kwa kumalizia.
Kwa kumalizia, wakati fulani uzoefu unaonyesha kuna baadhi ya maeneo ikifika zaidi ya saa 4 usiku kwenye kituo cha afya, ima daktari humkuti ama daktari yuko around lakini hapatikani hapo hapo around, kuna sehemu kajificha kalala na vitu kama hivyo. Madaktari wa Afya Call wanapatikana kwa saa 24.
Madaktari wa Afya Call ni masaa 24 mkoa wowote Tanzania.
Nice.
Kuna Messi mbaya na kuna Messi macha.
Macha.
Sasa tunapigaje simu?
Labda kwa kumalizia tu nitaje hizo namba kwa haraka haraka. Kwenye namba ya message unaweza ukatumia 15723. Hizo namba za zingine ni ndefu kidogo, lakini ukifika tu pale unaweza ukamwambia nahitaji kuongea na daktari and then akakupa namba za zile zingine.
Naweza nikaitaja tu ni 09 0 0 0 1 1 1 1 1.
Sasa.
Kwa ni 09 0 zinakuwa ziko tatu afu na moja ziko tano
Haya, asante sana. Na yote hayo ni kwa ajili ya kubuni na kuendelea kukuza teknolojia yetu, kusaidia Watanzania wale ambao wana uhitaji popote pale walipo hapa nchini Tanzania. Na huduma hii inawafikia hadi wale wa Kilolo kule
kabisa.
Iringa.
Ndo kwenu eh?
Hadi wale wa kule Tanzanite kwa raha Babati. Wote. Na sasa wataka nipataje kule?
Hadi Moshi.
Balkis, muda wa michezo.
Hadi wale wa kule kwetu Riroda. Riroda kaka huwezi kupajua. Ila ndo huko. Ukipiga simu unapata huduma kutoka kwa daktari. Tunawashukuru sana na karibuni kwa wakati mwingine. Endeleeni kutoa huduma kwa ajili ya Watanzania.
Asante sana.
Asante sana.
Habari za michezo hata tutarejea naye hapa Kennedy Moses. Ila Kennedy naye ana utawala wake. Miongoni mwa atakayoyagusia bila shaka ni Chelsea atakavyopigwa na PSG Jumapili.